نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan sifatu min sifati ibadi rahman, sifa miongoni mwa sifa za waja wa Allah tabaraka wa taala. Sote ni wa Mungu na sote twatoka kwake na kwake tutarejea, lakini kuna waja waliosimama kwa kujipamba na mapambo fulani ayapendayo Mola wetu, basi Mola kajigamba nao na Mola kajihusisha na wao kwa kusema hawa ni wangu. Sifa ni nyingi sana, lakini leo tutaangalia sifa moja peke yake. Asema Allah tabaraka wa taala katika suratu Al-Furqan aya ya 63, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na wataje ewe Muhammad waja wa Rahman, waja wa Allah tabaraka wa taala, ambao kwamba wanatembea kwenye mgongo wa ardhi wakiwa na utulivu na umakinifu, hawana kibri, hawana lengo la kuleta ufisadi katika ardhi. Wa idha khatabahumul jahiluna, na pindi wanapozungumzishwa na watu wajinga kwa mambo ya kijinga, qalu salama, lao kubwa ni kutoa salamu na lao kubwa ni kutaka jambo la amani. Ibn Kathir rahimahullah asema katika aya hii, maana ya aya, idha safaha alaihimul juhalu bilqawli sayyi lam yuqabiluhum alayhi bimithlihi. Atuambie Ibn Kathir, watu hawa ni wale ambao kwamba watu wajinga na wapumbavu, wakiwakabili wao kwa maneno, kwa kauli ambao kwamba ni mbovu, wao hawarudishi kauli mbovu, hawajibu yale walioambiwa, bali yaafuna, bali wanasamehe, wayasfahuna, na wanayaachilia mbali, wala yaquluna illa khaira, na hawasemi isipokuwa maneno ya khairi. Lolote watakalofanyiwa wao hurudi kwa Mungu tu. Kauli wamepawa mbovu, lakini wao hawarejeshi kauli mbovu. Kubwa ni kurejesha kauli ambayo kwamba ni nzuri na ambayo kwamba ni kauli ya kheri. Sitoshi, mwangalieni Allah tabaraka wa taala kuhusu hili, kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratu Al-A'raf Aya 199, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikamana na usamehevu na kwenye kusamehe watu, na amrisha watu mema, kisha keti mbali na wale ambao kwamba ni masafihi, watu wajinga. Mtu mjinga siku zote mtu hashindani naye, na hatari ya mjinga, hakuna mjinga kuliko mjinga mwenye kujiona kwamba yeye huelewa. Hapo ndo pana kazi. Lakini kuna mtu alivyo yeye mwenyewe ufahamu ya kwamba mimi Mungu alivyonijalia mambo sifahamu sana, kwa hiyo hukubali kwa ujinga wake na kwa namna alivyo. Lakini shida iko kwenye mtu ni mjinga, lakini hujiona hakuna mwerevu kama yeye, hutaka paka kufanya waerevu wajinga. Ndio mambo yakaharibika na mambo yakachefuka. Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah tabaraka wa taala ni mpole na hupenda upole katika mambo yake yote. Sasa sifa hii ya waja wa Allah tabaraka wa taala ni waja ambao kwamba ni wapole, na Allah tabaraka wa taala kamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujinasibisha na tabia kama hiyo na kujiweka kwenye grupu ya watu hao. Watu wapi? Watu ambao kwamba ni wapole. Bali sitoshi, Allah tabaraka wa taala ye mwenyewe ni mpole na upenda upole na utaratibu kwenye mambo yake yote. Kwa yale tunayoyafanya leo, lau ungekuwa Allah si mpole kwenye mambo yake, ingekuwa kuisha dunia imekwisha. Lakini mpole, makinifu, asiyekuwa na pupa kwenye mambo yake, ndio utakuta ya kwamba tunaaswi tunavoaswi na pumzi ametuachia vile vile, tunaaswi tunavoaswi na riziki tupa vile vile, tunaaswi tunavoaswi na afya ziko pale pale. Kwa nini? Ni mpole Mola wetu na mambo yake hupenda kufanya kiupole, hana pupa ya kwenye kufanya mambo. Ndo kaona mpaka leo dunia imetulia tuli na dunia yasonga juu ya mitihani mingi kwenye dunia, lakini bado Mola hajaipatiliza dunia kwa namna atakavyo, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ni mpole. Lau ungekuwa si mpole Mola wetu, uchafu ulioko na uovu ulioko na mambo yaendavyo, dunia ingelikuwa kitambo ashaiangamiza Allah tabaraka wa taala. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ashajj Abdul Qais. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maneno kumwambia huyu sahaba, akamwambia inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, hakika yako wewe una mambo mawili Allah tabaraka wa taala yupenda sana mambo hayo, alhilmu wal anatu, upole na utaratibu na utulivu. Huna pupa kwenye mambo, umemakinika kwenye mambo. Tabia mbili hizi ambazo kwamba sahaba huyu alikuwa nazo zilipendeza mno na sana kwa Allah tabaraka wa taala. Swala liko kwenye waonaje na naonaje na twaonaje, iwe una jambo kati ya sifa zako Mola wako hukupenda kwa kupitia sifa hizo. Ni neema kubwa sana na ni jambo zuri sana, nasi twastahiki kujipamba kwa mapambo na mambo na tabia ambazo kwamba Mola wetu itakuwa sababu kutupenda. Tusijipambe kwa pambo na mambo ambayo kwamba Mola wetu itakuwa sababu ya kutuchukia sisi, itakuwa ni hasara tena kubwa sana. Sasa Sifa zote hizi zilizokusanywa hapa kwenye dalili hizi ni mja kuwa na sifa ya upole. Je, upole ni nini? Wanazuoni wasema huwa dhabtu nafs an haijani alghadab, ni mtu kuizuia nafsi yake kutokamana na chimbuko na mchemko wa hasira. Hasira zimekushika, umeudhiwa, umekasirika kweli kweli. Wala tukisema haya hatusemi ya kwamba mwanadamu asikasirike, la, mwanadamu hustahiki kukasirika na ni sifa ya mwanadamu kukasirika. Lakini mwanadamu ni yule ambaye kwamba akikasirishwa huweza kudhibiti hasira zake na huweza kutaka kureakti kwake asireakti kwa kutaka kujipambana sifa ya waja wa Allah tabaraka wa taala. Sasa ni kuizuia nafsi wakati wa hasira, hasira imepanda. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa shadidu bisurati, hakuwa mwenye nguvu ni yule mwenye kulipiza na kuchemka hapo kwa hapo. Innama shadidu, hakika yule mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye kwamba huimiliki nafsi yake wakati ana hasira. Mtu kakuudhi, amekukorofisha kisawa sawa, lakini kwa kufikiria ya Mola ukatulia na hasira zako. Ingawa kwenye kukasirika kuna sampuli mbili, kuna ghadhabun mahmudun na kuna ghadhabun madhmumun. Ghadhabun mahmudun ni kule kukasirika kwa uzuri. Kukasirika kwa uzuri vipi? Dini ya Mungu chezewa, dini ya Mungu yakashifiwa, mambo yaharibiwa, Mungu akosewa adabu, hapo una haki kukasirika. Kusudio na katazo liko kwenye ghadhabun madhmumun, ghadhabu na hasira ambayo kwamba ni mbovu. Wakasirika kwa lengo la dunia, wakasirika na kureact na kutaka kufanya mambo ya kutaka kuwaudhi wendani wako kwa kuwa umeudhiwa kidogo. Hilo ndilo lilokatazwa na sheria yetu. Mshairi asema, laysatil ahlamu fi hali ridha innamal ahlamu fi hali alghadab, haikuwa upole ni wakati wa mtu amemakinika, hakika ya upole ni wakati mtu ana hasira. Sema fulani fulani mpole, lakini je, ushamuona wakati wa hasira zake? Wakati ameudhiwa, wakati amekasirishwa, ushawahi kumwona mtu huyo? Ama umuona tu saa zote msikitini, salamu yake akiitoa huitoa kwa upole, akiwa kwenye juzu hataki kosea mara nane, akiambiwa sivyo hakati tamaa na kuinuka kwenye juzu akasema siji tena. Sivyo hivyo, iko kwenye wakati wa hasira amekasirishwa, lakini akazuia hasira zake. Mwingine akasema, man yadda'i alhilma, yoyote mwenye kudai upole, aghdhibuhu, hebu mkasirishe, litaarifahu, ili upate kumjua. La yu'rafu alhilm, haujulikani upole illa sa'at alghadab, isipokuwa wakati mtu ana hasira. Mtu ana hasira, wakati wa hasira, lakini ukamwona kazuia hasira zake, basi fahamu ya kwamba ana sifa ya upole, sifa ambayo kwamba yampendeza Allah tabaraka wa taala. Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rifqa, hakika ya upole, la yakunu fi shay'in, hawi upole kwenye kitu, illa zanahu, isipokuwa ukifanya kile kitu kiwe kizuri. Wala yunza'u min shay'in, wala huu upole hauondolewi kwenye kitu chochote, illa shanahu, isipokuwa ukifanya kile kitu kuwa kiovu. Lakini ukiwa na upole kwenye mambo yako, mambo yatakuwa mazuri. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa hii alikuwa nayo. Si alikuja bedui Na akakojoa kwenye kipembe cha msikiti. Wakasimama masahaba ridwanullahi alaihim kutaka kumtandika na kutaka kumwondoa na kumfanyia fujo. Mtume akasema, dauhu la tuzrimuhu, mwacheni, msimkatize mikojo yake, mwacheni akojoe. Kakojoa mpaka alipomaliza kukojoa. Alipomaliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha mahali alipokojoa kumwagwe maji. Kisha akamwita ule mtu akamwambia, inna hadhihi almasajida, hakika hii misikiti haikubali vitu kama hivi, albaulu wala alqadharu, misikiti haikubali mambo kama hii, mikojo na haja kubwa kubwa, misikiti haikubali. Innama hiya, hakika misikiti lidhikri llahi azza wa jalla wassalati wa qiraati alquran, hakika misikiti kazi yake ni kutajwa Allah tabaraka wa taala na kuswaliwa na kusomwa Qur'ani ndani yake. Aliposema maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bedui, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'na ahada, ewe Mola nirehemu mimi na Muhammad na usirehemu mwingine yoyote baada sisi wawili. Kwa nini apate dua Mtume sallallahu alaihi wasallam ya bedui, na kwa nini masahaba wakose dua ya mbedui? Ni ukitizama ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia upole na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia utaratibu baada ya kufahamu ya kwamba hana jualo, ni mgeni wa haya mambo, ni mtu wa kutoka shamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtukua kwa upole, mambo yakafana, mambo yakapendeza, Mtume kapata dua, bedui akasilimu, mambo yakaenda shwari. Nasaha hapa nataka kuitoa hata kwa maduat wenzangu tuliopawa nafasi na Mola wetu kwenye kusimama juu ya manabiri hizi na kwenye kumwakilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweni na upole hata kwenye kulingania kwetu. Wala nikisema haya sisemi ya kwamba tusiwe wakali pindi tunapoona kosa. La, kosa tunapoliona tukosoe kosa, lakini ni njia gani tutakayotumia kwenye kukosoa makosa? Sisi huharibu na sisi huchefua kwa kule kutumia njia ambazo kwamba sizo. Ni tutumie njia tulizofundishwa na sheria yetu ili mambo yapate kufana na kuwa mazuri katika dawa yetu. Lakini leo watu wamekuwa wagumu kwenye kutaka kusikiza mambo, na ukiangalia kweli hata walinganizi na maduati wasababisha hilo, kwa sababu kwenye kufukuza watu misikitini na kwenye kufanya watu wasihudhurie kwenye majalisul khairi kwa kule wao kusimama kwa namna ya kulingania. Tumwigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyetufundisha ya kwamba upole ukitumika kwa sampuli zake mambo huwa mazuri, na usipotumika upole kwenye mambo, mambo huharibika. Nipige mfano leo kwenye ndoa zimechafuka ndoa na ndoa zimeharibika. Kwenye kuwaozesha leo, kesho kutwa watu watana. Kubwa ni kwamba ni watu hawana upole kwenye ndoa zao. Talaka zimekuwa nyingi, kitu kidogo tu nimekuata, si mke wangu tena. Kitu kidogo tu mwanamke usimama, ni hata ndudi kwetu, nipa talaka yangu. Kitizama ni kwamba ni ukosefu wa upole kwenye ndoa zao. Lakini lao atakosa, na kwenye kosa ukilitizama ni kosa dogo, useme ya kwamba hatukuwa upole kwa hili, ndoa zingehifadhika na ndoa zingelisitirika. Lakini leo ndoa zimechafuka kwa kukosekana upole kwenye ndoa zetu. Dogo tu tayari mtu hutoa talaka, na kwenye kutoa talaka hutoa akiangalia hapo hapo utaka kurudi, Mtu hutoa zaidi ya 5 mpaka 10, kwa sababu nina mzee wangu babangu, Mungu amhifadhi, na uko hapa unisikiliza, katika nasaha ambazo kwamba tumezungumza kwenye kunipatia nasaha hizo, anaambia mwanangu, tizama ulimwengu ulivyo, lakini kuwata ni ngumu kuliko kuoa. Makubaliana na babangu mama mpinga wazee, sema ya kwamba kutaliki ni kuzito kuliko hata kuoa. Sherehe yake alionipa kwenye maneno haya, Mungu amjaze kheri, kitizama ni kweli. Kuoa utaona ni uzito, lakini ni jambo rahisi sana. Lakini kutaliki ndo kaona ya kwamba sisi twaketi majumbani na ndoa ishakwisha, talaka zimemalizika 3, lakini hatuna upole, twataliki. Kwenye kutaliki twataka kurudi hapo hapo kwenye kuichezea sheria ya Mungu, kwa sisi kukosa upole wa kuishi kwenye ndoa zetu. Kuwata si jambo rahisi, pataka mtu kuweza kuamua kuwata. Sisi huwata kisha tukazunguka madirisha kwa kukongoea na kurai. Basi rudi kwa hisani yako, yashakwisha, naambie utakalo takupa. Naye akifahamu hilo haishi kujisheua, husimama kwa msimamo wake ule ule. Amekutambua kwamba humpenda, hukwambia kwamba sitaki, hukupandisha kikushusha, kupandisha kikushusha, kitahamaki, mambo yamekwisha tena, hata ukiozeshwa mwingine, lakini pendo bado liko kule kule kabisa. Ama ukasema nami sioi tena, kwa nini kujitia dharubu yote hiyo? Lakini yote haya ni kukosa upole kwenye ndoa zetu. Basi kawa hizi talaka twazitoa kwa sampuli ambazo kwamba sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man yuhramir rifqa, yeyote mwenye kunyimwa upole, yuhramil khaira kullah, basi amenyimwa kheri zote. Mtu akikosa upole, basi mtu huyu amenyimwa kheri zote. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendewa na mtu akamwambia, auswini ya Rasulullah, nipe nasaha ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, la taghdab. Faraddada mirara. Wanazuoni kwa hadithi hiyo asema huyu mtu akawa analikariri na kulirudia hilo jambo, auswini ya Rasulullah, nipe wasia, nipe nasaha ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. La taghdab, usikasirike. Mmoja asema nikitizama kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema la taghdab, usikasirike, alifahamu ya kwamba hasira ndio huleta shari zote. Shari zote zatokamana na mwanadamu kwenye kukasirika na kwenye mwanadamu kukosa tabia ya upole. Kwa ajili hiyo tuweni wapole ili mambo yetu yawe ya kheri. Tuweni wapole ili tuingie miongoni mwa waja wenye sifa za Allah tabaraka wa taala. Suala liko kwenye ni jambo gani kuwafanya hawa waja wa Allah wajipambe na sifa hii ya upole mpaka wakaitwa Ibadur Rahman baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Asbabul ba'ithatu ala alhilmi, sababu zinazowapelekea watu kuwa na tabia hii ya upole. Kwanza kabisa wanazoni wasema arraghbatu fima inda Allahi min athawab, ni kule mwanadamu kuwa na pupa kwa yale yaliyoko kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na thawabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man kadhama ghaidha, yeyote mwenye kuzuia hasira zake, wa huwa yastatiu an yunfidhahu, na yeye huweza kureact atakavyo kutokamana na zile hasira zake, Daahu Allahu yawma alqiyama, Allah tabaraka wa taala atamwita yeye siku ya Kiyama, ala ruusil khalaiqi, juu wa mambele ya viumbe wote, hatta yukhayyirahu min ayi lhuri shaa, mpaka Allah tabaraka wa taala amwambie haya, hurulaini hawa hapa, chagua hurulaini unayemtaka. Nikitaja hili moja sina haja kutaja mengine. Mwasemaje hapo? Kumbe ukiwa na sifa ya upole kiweza kuzuia mambo yako, takwenda kupawa hurulaini. Sina haja kutaja zingine zilizoko mbele, tutieni dua tuswali. Mwasemaje hapo? Kwa nini? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wamepambiwa wanaume kupenda matamanio ya wake, na hurulain hawawi sawa na wake wetu, tungataka kuwafanya sawa kabisa. Hurulain sote tuomba Mungu, Mungu atupe. Nani ambaye kwamba hataki? Sote twataka Mungu atupe sababu tuwapate wao, na wake zetu nao Mungu awafanye watuifu, ili tukenda huko tuwapate wao, tuwapate na hurulain. Lakini kwa Mungu wafahamu ya kwamba hapana wivu, mambo ya wivu yamekwisha. Wasiwe pia na kwenye nyoyo zao kusema itakuwaje mimi na hurulain, sitokubali kama ambavyo kwamba sikukubali duniani kule masala mengine. Kwa hivyo Mungu atupe hawa wetu peponi, kisha tuongezee na mahurulain. La pili lenye kuwapelekea watu kujipamba na sifa ya upole, atarafu anisibabi wanutqi bil alfadhi albadhiati, ni kule mtu kujivua na kujiweka mbali kutokamana na kutukana na kutemka maneno ambayo kwamba ni machafu. Kama ruya, kama ilivyopokewa anna almasiha alayhi salam, ya kuwa Mtume Isa amani iwe juu yake, marra ala qaumin min alyahudi, siku moja alipita mbele kwenye kaumu ya Mayahudi. Faqalu lahu sharra, Mayahudi wakasema maneno ya shari kwenye kumwambia Nabii Allah Isa. Faqala lahum khaira, akasema maneno ya khairi kwenye kuwajibu. Faqila lahu, kukasemwa kuambiwa yeye, innahum yaquluna sharra wa anta taqulu khaira, wao wanakwambia maneno ya shari, wewe unawajibu maneno ya khairi. Wamekwambia maneno mabaya mabaya, wamekutusi, wamekukejeli, wamekukasirisha, wewe huwapa maneno tamu. Faqala, akasema, kullu wahidin, kila mmoja, yunfiqu mimma indahu, hutoa kile kilichoko ndani yake. Wao wametoa maovu, ziko kwenye roho zao na nafsi zao, nami nimetoa mazuri, yako kwenye moyo wangu na nafsi yangu. Sikuweza kuwajibu maovu kwa kuwa kila mmoja hutoa kilichoko ndani yake. Chupa ya chai tatoa chai, na dafu tatoa maji ya dafu, na soda itatoa soda. Dafu likitoa chai, kiama kimesimama. Sasa kila mmoja hutoa kilioko ndani yake. Sikizeni kisa tukimaliza khutba yetu ya leo kwenye kusema inna rajula, hakika mtu ambaye kwamba almu'minu, ambaye kwamba ni mu'min, idha jahala alayhi jahilun, akifanyiwa ujinga na mtu mjinga, au safaha alayhi safihun, au akifanyiwa upumbavu na mtu mpumbavu, au sabahu sabun, au akitukana na mwenye kumtukana, fa'aridhu anhu, wachilia mbali, fa inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, yuayidahu bimalakin yudafiu anhu, Allah tabaraka wa taala humunga mkono yeye kwa kumwekea malaika ambayo kwamba humtetea yeye, wayaruddu badlan minhu, na kisha ule malaika akawa huregesha badala yake. Li anna Allah, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kad akhadha ala nafsihi ahada, amechukua ahadi juu ya nafsi yake, liyudafi'anna anil ladhina amanu, kuwakinga na kuwatetea wale walioamini. Faqala fil haji, akasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Hajj aya 38, inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu, hakika Allah tabaraka wa taala Kuwatetea na kuwalinda na kuwasaidia wale walioamini. An-Nu'man ibn Muqrin al-Muzni radiyallahu anhu qala, huyu asema sabba ar-rajulu rajula inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Angalieni ahadi ya Mungu siku zote haikhalifu. Alivyoahidi ndivyo atakavyosimama kwa ahadi yake. Sasa hichi kisa chasema mtu alimtukana mtu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faja'ala masbubun yaqul alayka salam. Mtu hutukanwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu anayetukanwa ilikuwa akimwambia yule anayemtukana amani iwe juu yako. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye kumwambia, amma inna malaka bainakuma yadhubbu ank, ama hakika pana malaika kati yenu nyinyi anakutetea wewe. Kullama shatamaka hadha, kula wakati huyu akikutukana, qala lahu, malaika husema kumwambia yule mtu, bal anta wa anta ahqqu bihi, bali wewe na wewe ndio mwenye haki zaidi hayo matukano. Wa idha qulta lahu, na pindi unaposema kumwambia yeye wa alayka salam, amani iwe juu yako, qala, yule malaika husema la, hapana, bal alayka wa anta ahqqu bihi, bali juu yako wewe unayetukanwa na unayemtakia yeye amani, wewe ndio wastahiki amani na una haki zaidi kumliko hata yeye. La tatu linalopelekea watu kujipamba na sifa hii, mahabbatu imtithali amrahu sallallahu alayhi wasallam haithu qala, ni kule mwanadamu kupenda kufuata maamrisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote yule ambaye kwamba anamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, falyakul khairan au liyasmut, aseme maneno ya kheri ama anyamaze. Anas bin Malik asema fi qauli llahi ta'ala, katika neno la Allah tabaraka wa taala aliposema, idfa billati hiya ahsan, jitetee na kinga kwa lile ambalo kwamba ni zuri zaidi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, hakika ya yule ambaye kwamba kati yako na kati yake pana uadui, kaannahu waliyun hamim, hubadilika yeye akawa ni kipenzi mwenye kutaka kukutetea na kukusaidia. Twapawa mafunzo ya kwamba tusilipe ovu kwa ovu, tukifanyiwa maovu tulipe mema. Ndiyo mafunzo tunaopawa na sheria yetu. Tusishindane kwenye kulipana maovu. Ikiwa utafanyiwa ovu, nitafanyiwa ovu, tusimame kwa kutaka kulipa maovu, mambo yatachefuka na mambo yataharibika. Uovu tukifanyiwa ni sisi tulipe kwa wema, kwa sababu si sifa ya mumin, si asili ya mumin kwenye ovu kulipa ovu, ni kwenye ovu kulipa jema. Hayo yako mingi katika sheria yetu ya Kiislamu, hayo yako mingi katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, na hayo yako mingi kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Anas asema kwenye aya hii Allah tabaraka wa taala, huwa rajulu yashtumuhu akhuhu, ni mtu atukanwe na mwendani wake ama ndugu yake ama mwenzake. Fayaqul, kisha mtu aseme, in kunta kadhiba, ikiwa ni muongo wewe kuhusu hayo unayoyasema kunihusu mimi, faghafara Allahu laka, Mungu akusamehe. Wa in kunta sadiqa, na ikiwa wewe ni mkweli kwa hayo unayosema na kudai kunihusu mimi, faghafara Allahu li, Mungu anisamehe mimi. Subhanallah. Ikiwa mkweli unaodai na kunitangazia kwa waja kunihusu mimi, ikiwa mkweli, basi naomba msamaha kwa Mungu, Mungu akusamehe. Ikiwa umenizulia hayo unaodai kwangu mimi, namwomba Mungu, Mungu akusamehe. Na ikiwa mkweli hayo unaosema kunihusu mimi, basi namwomba Mungu anisamehe mimi. Angalia kote kuwili ni dua aliregesha, hakuregesha maovu. Nasi Twastahiki kuwa kwa sampuli hiyo. Lakini kwa nini tusemane? Kwa nini tuwekeane chuki? Kwa nini tuvurugane? Leo tuko, kesho hatuko. Leo tuko hai, kesho hatuko. Tusingoje paka jeneza kutiwa msikitini. Asimame mwenye kusimama kwa kusema twaomba msamaha, ambaye kwamba amekosana na almarhum, basi asafishe moyo wake, amsamehe. Sasa hivi hana tena uwezo wa kutaka msamaha. Tusingoje hapo, tutakaneni msamaha. Hivi sasa tuko hai, tusichafuane majina, tuketini kwa upendo, tuketini kwa ushikano, tuweni kitu kimoja, tuangalie wapi tumefeli, tutatengeza vipi, tumerudi nyuma vipi, tutasonga mbele. Hiyo ndo sifa ya waumini, na hiyo ndo sifa ya Waislamu, na hiyo ndo sifa ya watu waliosimama kwenye kufuata kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Na muomba Allah Tabaraka wa Taala tuwafikie kila la khairi. Na muomba Allah Tabaraka wa Taala tupe sifa miongoni mwa sifa waja zake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allah.